Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, naitwa Mwalimu Salanga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kupima pH ya sabuni. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana. Sasa hapa kitu ambacho tunakwenda kukipima, nina chombo changu hichi hapa, nakwenda kutia sabuni yangu humu. Hiyo ndio sabuni ya maji Super Formula, safi kabisa, mzito mzito sana, fantastic. Taongeza. Usishangae hivyo vikopo vyangu, ndio hivyo vikopo vyangu vya maabara. Kwa hiyo sasa kitu ambacho tunatakiwa hapa, baada ya hapa unakwenda kuwasha mashine yako, alafu kisha unakwenda kupima. Napima, alafu na rekodi hapo 6.83. Okay, sawa, tumepata 6.83. Ilikuwa nacheza 3 au 4, ila sasa sio mbaya. Sabuni yetu iko sawa. pH ambayo TBS wanapenda kuitumia ni pH ya 5.5 mpaka 7.5. Sometimes unaweza kufika hata 8, sio mbaya. Hii ndio pH ambayo inatakiwa uipate. Kwa hiyo sisi tumepata 6.83. Hii ndio sabuni yetu safi kabisa, na hivyo ndo namna ya kupima. Kwa hiyo hata kama wewe unatumia rangi litmus paper au pH paper, unapima, unaweka karatasi yako humu, afu unasoma ile rangi ambayo inatokea kwenye kutokana na hizi namba. Inatakiwa zisome hivyo hivyo ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kupima pH ya sabuni. Umeona mimi nimepata 6.83. Kwa hiyo fomu yangu iko sawa kabisa, naweza nikatumia na mtu haitaleta madhara, haitamchubua, haitafanya lolote lile. Asante sana, naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Nikutakie siku njema. Bye bye. Karibu sana kwenye madarasa yetu ya WhatsApp, utajifunza mambo mbalimbali. Tuna darasa la ubuyu wa Zanzibar, tuna darasa la sabuni za tiba, kahawa, mwani, mkaratusi, liwa, tuna sabuni za manjano, tuna sabuni nyingi za aina nyingi nyingi, tuna sabuni za mche kama unataka mentorship ya sabuni za mche. Pia tuna sabuni ya nani, group la usindikaji. Utajifunza usindikaji wa pilipili, viungo, vitu mbalimbali. Pia tuna darasa la mapishi, utajifunza namna sahihi ya kutumia viungio vya chakula, food preservative na additive, unazitumiaje ili uweze kutengeneza maandazi ambayo itakupa faida, biskuti ambazo zitakupa faida, mikate ambayo itakupa faida. Karibu sana Sunrise, mwongozo wa mjasiriamali. Karibu sana, nikutakie siku njema. Usisahau kununua vitabu vyetu, ni soft copy. Karibu sana, bye bye. Anza kuweka kwenye dumu makiani.